Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani za Mola na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Tumerudi tena katika kipindi chenu kizuri mnachokifuatilia na kukipenda, kipindi cha Nijuze, na leo tutajuzwa mengi sana ambayo yanahusiana na swala zima la kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la kujenga urafiki mpya pamoja na Allah, tukiwa na ndugu yetu Ismaili. Assalamu alaikum Ismail kutoka Tanzania.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Vipi hali yako? Mzima inshallah taala.
Mzima kabisa, alhamdulillah.
Karibu sana katika channel yako ya Istiqama.
Asante, asante.
Nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Naitwa Ismail Sadiki almaarufu Suma Lee.
Na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
karibu sana, na mimi nakuitikia kwa niaba ya watazamaji, kwa niaba yangu mwenyewe, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka ndugu yangu Suma Lee au Ismaili maarufu Suma Lee, kwamba safari yako hii ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepitia kisa kirefu kutoka huko awali ambako ulikuwa huko ambako utawajuza wa ndugu zetu watazamaji, lakini pia uliamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa irada ambayo Allah mtukufu aliitaka mwenyewe. Mwanzo kabisa wa kisa utamwanzia wapi mpendwa mtazamaji?
Yani kusema kwa mfumo ambao maisha nilokuwa nikiishi,
Naam.
sikuwa mtu wa kurekodi kwamba nilianzia wapi.
Ndiyo.
Ilikuwa ni mfumo wa maisha ambao unajikuta tu kama unachukuliwa na mawimbi hivyo, uko katika mazingira fulani,
Ndiyo.
ima uyakatae au uyakubali.
Allahu akbar.
Sasa pojikuta tayari kwamba tayari tupo katika mfumo, yani kwamba nafsi imefika muda kwamba kila jambo nikitaka kulifanya mimi mwenyewe inakuwa inaniuma, ni kama linakataa.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa inakataa nakataa, na mimi kikweli Mwenyezi Mungu alinijalia nilikuwa mwanamuziki, lakini ukienda mkubwa sana, najulikana kila sehemu, lakini
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na hili ndio nilitamani kidogo angalau japo kidogo uligusie ili mtazamaji ajue hapo awali ulikuwa vipi.
nilikuwa mwanamuziki mkubwa sana, lakini ukiingia deep katika muziki wangu mimi sikuwa na nyimbo labda 50 au nyimbo 30 ukizihesabu hazifiki.
Ndiyo.
Lakini nilikuwa msanii mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu amenipa ule maarufu ni mkubwa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Lakini mkubwa kwa nyimbo chache tu ambazo nilizozitoa ndani ya miaka yote.
Aha, ina maana ulikuwa na mchache lakini ili kuelekea kupata umaarufu mkubwa.
Mkubwa sana.
Labda kazi hizi ulikuwa unazifanyia wapi?
Kazi hizi tuko tunafanya Tanzania, mastudio hivi na hivi, ndo mara nyingi mashosho ya nchi jirani jirani hizi tuko tunapata alhamdulillah.
Ndiyo.
Lakini katika mfumo ule wa kubadilika, ni kutoka nilipokuwa kuja huko, siku zote mimi namwachiaga Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua.
Aha.
Yaani nikisema kwamba niliamka nikakaa nikafikiria nikafanya, nakuwa naongopa.
Naam, naam.
Unaona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikijitizama kule nilipotoka na hapa nilipokuwepo mimi, najiona bado sikufika.
Sio kana kwamba Ndiyo. Ndiyo.
Kama kweli nina safari ya kweli kidhati kutaka ukaribu wa kuwa na Mwenyezi Mungu, mimi kama mimi katika nafsi yangu bado najiona hakuna nilolifanya.
Na. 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 Upo njiani kumwelekea.
Nipo njiani bado. Kila siku niko njiani, kila siku unakutana na mitihani, mitihani, unaona, kupimwa, kutestiwa, kupata mitihani.
Naha. Naam.
Kwa hiyo mimi najiona bado niko njiani. Lakini ukiniuliza ulipotoka, nitakuhadisia. Alafu ulipotokaje? Wallahi thumma wallahi nakuwa sijui.
Allahu akbar. Allah nita
Ndio maana mimi mtu akiniulizaga namwambiaga ni ukipata ishara yoyote ambayo inaamiliana na mambo ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ifanyie kazi, na itakutoa katika sehemu moja kukuweka sehemu nyingine bila wewe kujijua.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Allah. Masha Allah.
Lakini katika hayo yote inatakiwa lazima ujuzwe, ujue kuna kujuzwa, kuna subra.
Na ndio sababu nafikiri labda imekutoeni Tanzania kufika hata katika nchi ya Yemen katika mfumo huo ambao au katika mtiririko kutafuta kwako kumjua na kumtambua Mwenyezi Mungu. Ndio.
Kwa safari ya kule kila mtu na ishara zake.
Ndio.
Tumekwenda wengi, lakini kila mtu na ishara yake. Mimi ya kwangu nisingependa sana kuyaweka wazi safari niloendea kule.
Ndio, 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 ndio.
Utafahamu?
Naam.
Kutoka mimi bado sana, bado.
Lakini kushikamana na watu kama hawa ambao suhba, masahibu, marafiki ambao umeandamana nao katika safari hii, inaonyesha bado upo katika ile ile safari ambayo unataka kukuza imani yako na ucha Mungu wako.
Naam.
Ndio. Labda kidogo mtazamaji angependa kujua labda angalau taswira yale ambayo yalikuwa yakijiri hapo awali, kama sio kama tunafichua au nani, ili kijana leo ambaye yupo bado katika mfumo wa maisha yako uliokuwa nao huko awali ajue kwamba anaweza kutoka huko na dalili kwamba wewe vile vile umeliweza.
Yani kutoka ulipokuwepo kuja huku ambapo tulipokuwa, ambapo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atubarikishe huku huku, atudhibiti, yani tusiwe tena watu wa kurudi kule, sisi na wenzetu.
Atudhibiti. Naam. La ilaha illallah. Ndio.
Na tunaombea sana kheri wenzetu pia nao watarajie mje katika upande huu mpate kuziona hizi raha za nafsi na kuondoa hofu ya kila jambo pale utakapokamatana na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kiukweli kabisa utaanza mwanzo. Hata mimi nilikuwa nasema kila kitu kiko sawa, lakini nilipopo nikisikia wenzangu wakifanya show, mi nafsi inaniuma.
Ndio. Subhanallah.
Najua kabisa kwamba leo nimeluzi kiasi kadhaa.
Allah.
Ningekuwepo na mimi pale, ina maana ningelipwa kiasi kadhaa.
Allahu akbar.
Lakini ukitoka nje unacheka na watu, hamna kitu, hamna kitu mwanzo.
Zimilioni zile zinanuka.
Yaani unakuwa kwa ukitoka nje hamna lolote.
Na
Unabakia tu haram, lakini ile haramu unayotoa inakuwa sio yakini, hata wale wapokeaji hawaipokei sawa.
Allah, wanaona kwamba huyu
Kwa sababu wewe inakuwa tayari inakuuma. Lakini unafika muda ukisikia hata mtu kachukua hela kadhaa katika jambo kadhaa,
madhali ni haramu, ni haramu tu, yanachukia.
yani mimi imefikia muda kwamba yani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani hata ukinitajia kadhaa, mimi uniambie tasbihi yangu hapa imepotea, mimi nitastuka, nitaumia kuliko hata ukiniambia hizo hela zimepotea.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Labda tungepata kujua tu katika show moja, kwa show moja ambayo ulikuwa ukifanya zamani, ilikuwa zinapatikana pesa ngapi?
Show moja alhamdulillah ulikopo mtu unaweza kupata kutokana na show nyingi, ulikopo hakuna ratiba mtu ambaye amejiwekea maalum. Show inakwenda na wewe mwenyewe uko katika hali gani. Ukiwa unahitaji ina maana show ina maana ya milioni 2 utapewa show milioni 2.
Allahu akbar.
Ukihitaji show milioni 30, 40 unasubiria, utasubiria. Watakuja na watu watakualika. Ukisubiria milioni 5, lakini ilikopo sio chini ya milioni 4 kushuka chini, ni 4 kwenda juu.
Ni kama ofa ambayo zinakuja.
Ofa ambazo zinakuja wewe mwenyewe ni package ambayo unachagua kutokana na njaa. Unaweza hata kuimbishwa kwa shilingi 50,000 katika birthday ya mtu kwa sababu wewe mwenyewe una shida na shilingi 50,000.
Allahu akbar. Ule muonekano wako ni una thamani kwao. Allahu akbar.
Kwa hiyo mwenyewe na wewe njaa yako iko vipi? Kwa hiyo ili ukiliendekeza ina maana litakupeleka, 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 mwisho unakuja. Kiufupi ni vitu vya kudhalilika vimewekwa kwenye gharama na ughali wa kuonekana ndo heshima.
Allah, kumbe sivyo.
Kumbe sivyo.
Allahu akbar, Allah.
Kule ni kudhalilika kukubwa habibi.
Ilifika nafasi kwamba wewe lolote ulitakalo unalipata.
Lakini kwa kudhalilika ndo mfumo umewekwa. Hela unaoitaka rahisi ipo kwa kwenye kudhalilika,
Allah, hata kama itakuwa nyingi.
hata kama itakuwa nyingi. Lakini mfumo ukiangalia wote wanaotaka hela nyingi ambayo ya njia ambazo hazieleweki tunazozungumzia, yani kinyume chake ndani yake ni kudhalilika, ila imevishwa kwamba ule ndo ustaarabu.
Nafsi yako ilikuwa inakuhadithia vipi Sheikh Ismail Sumali kwa wakati ule ambao tayari umeshabobea, unajua umesimama, umekita, labda wewe ni katika wasanii bora katika wakati wako?
Yani mimi nilikopo kitu kimoja, nilikopo kila nikienda kuimba nikirudi na kuwa yani sipo katika hali ya kawaida, ni hali ya yani kufurahia natoka pale, lakini baadaye nakuwa na huzuni, hofu ile kwamba watu wa Mungu leo imekuwaje?
Hofu.
Mimi nawaambia mikono juu, wananyanyua mikono, piga kelele, wanapiga kelele kama machizi, ruka ruka ruka, kata kiuno, watu wanakata, haya hapo hivi.
La ila. Piga kelele. La wanaruka kata kiuno wanakaa. La ilaha.
Sasa nafikia mimi leo nakuwa ndo mtu wa kuwaambia watu vile,
Kama msaidizi wa shetani kuwapotosha watu.
yani msaidizi wa shetani ambaye tayari amekuweka katika njia, amekupa na mshahara wako utaupata na hela zako kupitia hivi.
La ilaha illa Allah.
Kwa na wewe umekaa na yale ndo unaamini kwamba haya ndo maisha bora. Utafahamu?
Ndio.
Kwa hiyo inakwenda ile mwisho unakuwa hauna hofu kabisa.
Hakuijia hofu wakati fulani upo katika stage kwamba aje Malakul Maut achukue roho yako?
Mimi kuna show moja ambayo ilinijia hofu tu kwamba nilipotoka Uingereza kuja Tanzania, kule mwenyewe nilishamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nikifika Tanzania sitaki mziki, sitaki chochote.
Allahu akbar.
Nilivyotoka kule, nilipofika Tanzania yale yote nikasahau. Nikapata show Dodoma ambayo ilikuwa inaitwa Idodomia, Idodomia ya kwanza inaanza.
Mimi nilipofika tu 2013 nakumbuka 2012 13.
Mhm.
Nilipofika ile show ndo kapata. Kwa nilivyopigiwa simu show, mimi nikatoa gari, nikawasha gari, nikaenda kwenye show Dodoma.
Ikiwa dua ile inakusumbua akilini ile ya Britania.
Sasa nilivyoenda kule Dodoma ile show mimi nikafanya. Lakini nilipopanda tu mimi kwenye stage, mziki ulizimika, taa zilizimika zote bila sababu, sikujua nini.
La ilaha illa Allah.
Mi pale mapigo ya moyo akanistuka, yani nilistuka kabisa. Hey, kwa nini napanda mimi vitu vimezimika? Sema ile mic niloishika ikawa inafanya kazi peke yake. Unaona? Nikawa nawaona wale watu wanaoandaa ile show wanahangaika katika kutengeneza kwamba taa ziwake hivi na hivi.
Mhm.
Sasa mimi nikawaambia watu kwamba nyanyueni simu zenu zile za tochi, washeni washa tochi, washa tochi.
Washa tochi.
Walikopo wanaendelea mule uwanjani walikopo wanaelewa wakawasha, lakini walikopo wanasikiliza katika radio kipindi kile walikopo hawaelewi kwa nini mimi nawaambia watu washa tochi.
Kumbe kuna
Washa simu yako tochi, kulizimika kote. Zilipowashwa zile tochi, ikaja mwangaza ambao mzuri wa zile tochi. Unaona? Ila mimi katika stage sionekani.
Ndio.
Ila mimi ndo mwenye kuwaona wale watu walowasha zile tochi. Kwa hiyo baadaye dakika 3 ukaja umeme ukawaka, nikaimba.
Allahu akbar.
Nikaimba. Ila nilipoteremka pale nikajiuliza maswali. Ni jambo la kawaida tu. Lakini mimi nilijiuliza maswali, kwa nini mimi nimepanda kwenye stage umeme umezimika? Tatizo langu lilikopo nini?
Mhm.
Afu likopo naenda magharibi, likopo naingia.
Ukiwa bado unazingatia ile dua uliomba Allah kule London.
Kwa mimi nimeteremka, nimewapisha watu washe tochi. Unaona?
Ndio.
Na watu wote wakanisikilizia, wakatoa simu zao wakawasha tochi katika uwanja mzima. Unaona? Umeme ukarudi, nimeimba. Lakini nimekuja huku mimi nimejileta mimi mwenyewe, hakuna alonilipia nauli wala kunilipa mtu yote. Nimeambiwa tu show ipo, basi nimejaza mafuta gari, nimefanya hivi, nimetoka nimekuja.
Allah.
Faida yake nini? Nikasema na mimi nilikupo kule Uingereza nilishamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nikirudi Tanzania sitaki tena habari za muziki, yani sitaki.
Kuimba. Mhm.
Unafahamu?
Ndio.
Niangalie maisha mengine.
Mhm.
Basi mimi nikasema sasa nimerudi, nimeimba, afu matokeo yake nimepata matatizo yale ya ile tatu tochi, umeme kukatika.
Kama kuna ishara fulani hivi ya wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya wito. Sasa mimi lile tena nikasema kuanzia hapa sasa mimi ngoja nikae kimya.
Na ndio.
Kwa hiyo zikawa zikija show.
Mhm.
Mimi bwana kanipigia simu kuna show bwana hivi, mimi namwambia bwana mimi na show nyingine.
Kuna show nyingine.
Nimepata show nyingine, kwa hiyo nyinyi nendeni bwana, mimi nitafa. Ndio ni hivyo mfumo.
Ofa nzuri zaidi. Akikwambia milioni 4.
Lakini unaambia bwana kuna mtu ananigaia mimi 7 tarehe hiyo hiyo. Alafu unaumia ndani kwa ndani unatulia.
Allahu Akbar, milioni 7, milioni 5.
Lakini mfumo bwana wa kila kitu unapopata ishara na hizi, kwa sababu mimi nakutana na watu wengi.
Mhm.
Nikimuuliza mtu una ishara, ismi ya watu ambao hata sio Waislamu wanapata sana nyingi ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ila wanazipuuza na wengine hawazifuatilizi.
Mhm. Za kuitwa. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ili mimi nachokwambia nina uhakika nalo, na uhakika nalo wa asilimia zote.
Allahu Akbar.
Ismi ambao sio Waislamu wengi wanapata ishara ya nuru, ila wanapokutana na baadhi ya Waislamu wengine wanawabadilishia zile ishara zao, hata wanapohadisiwa wanawapeleka katika mantiki zingine.
Mhm. Ya nuru ya haki. Mhm. Aha, tafsiri tofauti na zile ambazo zinatakwa.
Sasa sisi tumekaa tumeshiba.
Aha.
Sisi yani tumekaa kwamba Mwenyezi Mungu katuletea neema, alhamdulillah, tumezaliwa kwenye Uislamu, wazazi wetu Waislamu, na sisi wenyewe tumekuwa Waislamu, tumeyumba kidogo, ushafahamu, tumeona huku sipo, sio hivyo, Mwenyezi Mungu kakuletea hidayah, umerudi katika mstari, tumetosheka kwamba mimi ndo Muislamu, mimi na swali zangu swala 5, una habari na mtu, ndo mfumo wa watu wengi.
Naam. Mm. Naam. Tumerudi. Na. Allah. Ndiyo.
Tukishajiona tumeshiba dini, tunaona sasa hii ya mimi peke yangu na watoto wangu nimemaliza.
Yes. Tukisha shiba dini ya kwangu na watoto wangu, tutaenda katika mapumziko mafupi au tutarudi Sheikh Ismail inshallah taala.
Inshallah.
Mpendwa mtazamaji, naona kipindi kinaenda pupa na haraka kuliko vile ambavyo tulivyokitaraji, lakini Sheikh wetu Ismail au Suma Lee ana mengi ya kuendelea kuyafikisha kwako, lakini pia baada ya mapumziko mafupi, kaa hapo hapo katika yako cha Istiqama.
Nijuze, kivuli Amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili, tukiwa bado tuko na ndugu yetu mpendwa kabisa kutoka Tanzania, ana maarufu kwa Suma Lee au Ismaili Siddiq. Asalamu alaikum tena.
Wa alaykum salaam warahmatullah.
Bila shaka huko ulikotoka Sheikh Isma, una wengi ambao uliowaacha bado wanaendelea katika kazi ile ya awali ambao ulikuwa ukiifanya, lakini pia Mwenyezi Mungu akakuokoa nayo. Hawa pia unawapa nasaha gani Sheikh wetu Isma?
Hawa bwana walobaki huku ni watu ambao wanatakiwa walinganiwe, ni watu ambao wanatakiwa wapewe dawa, wapate kukutana, uombe kukutana nao. Baadhi wengine tunaomba kukutana nao, ila wengine wanakuwa wanakusikiliza.
Je, umewahi kuwaomba moja kwa moja wasanii maarufu bila kutaja majina yao ukaenda?
Baadhi tumeshakutana nao na wanakusikiliza kwa makini na wanaelewa, ila naamini yale wanaoambiwa wakipata kwa kila siku wanaambiwa, yakiingia dozi katika nafsi zao zitasafishika na wataelewa.
Ndio. Dozi. Naam.
Na vitu vingine unaweza kukutana na mtu unamwambia amekuheshimu kwa sababu anakujua fulani, anakuja kusikiliza.
Ndio, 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 ndio.
Ushafahamu? Na sisi tunakuwa saa nyingine sio wakamilifu hivyo.
Kabisa.
Unaweza kuitwa na mtu, kumbe yule mtu anakuja kukusikiliza na yeye pia anakuhitaji uhamie upande wake.
Aha, tit for tat.
Kwa sisi hatujawa madhubuti hivyo.
Naam, naam.
Hatuna elimu, hatuna nini, tunatumia tu maneno ya kawaida ya kumuelewesha mtu, hii nzuri, hii mbaya, hii nzuri, hii mbaya.
Na.
Na mfumo wa sasa hivi maisha yaliokuwepo, kama tuko mahakamani, ukimuuliza hii mbaya, mtu anakuuliza kwa nini, toa shahidi, fungua vitabu vyako hapo hapo, niambie alipokea nani, kana nani nani, na mpaka mwisho ukimfikishia pia akuamini.
Na. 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 Naam, naam. Na hapa ninakuja nasaha muhimu sana ambayo nataka uitoe mwenyewe kutoka katika kinywa chako kizuri, Sheikh Isma, kwa walinganiaji kama ni mashekhe mbalimbali, wahadhiri mbalimbali, wanatakiwa wafanye nini wahakikishe kwamba wanapokea watu kama wewe ili wahakikishe kwamba elimu inakita katika nafsi zao? Nasaha ipo naitoa.
Kwa walinganiaji wawe na muda, wawe na muda pia nao wa kukaa kitako na watu wanaowalingania. Wakipata muda wa kukaa kitako na hawa watu wanaolingania, nadhani unakuwa ndo mzuri sana kuliko ile kulingania mtu amekubali then alafu unamwacha pale pale, alishakubali. Wewe unaondoka na namba ya mtu aliyokubali, namba tu.
Ni namba tu ziada, amezidi mmoja.
Amezidi mmoja yeye, lakini hujui yule mmoja anafanya nini. Sasa hili ndo tatizo kubwa, unakuta watu wanafanyiwa dawa na wanaingia, lakini mwendelezo wa yule kwamba anaishi vipi sasa katika mfumo wa hii dawa ili
Vipi tutamsaidia ajidhibiti katika hilo?
ajidhibiti lile katika mfumo huo, hakuna. Hakuna.
Hatima yake ni kwamba wanadakwa na wengine.
Wewe unadakwa na wengine juu kwa juu. Mtu anamdaka mwingine, anaanza hamtii tena Uislamu, anaanza kumtia zile kibri na yale mabishano.
La ilaha illa Allah.
Kwa yule akichukuliwa akienda kusomeshwa mabishano, akirudi kumtani, unategemea anakuja kubishana nani? Na mimi na wewe.
La, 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 hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Kwa hivyo ni dori kubwa kabisa ambayo
Kwa yule hawezi kwenda kumuongoa mtu tena mwingine. Kwa sasa hivi watu wanatengeneza watu wa kubishana, hatutengenezi kuchukua watu ambao walikopo nje tuingie. Tunaamini kwamba sisi tunatosha katika Uislamu tuliokuwepo. Kwa sasa mtengenezeni mtu, mchukue huku akabishane na huyu na huyu. Na kati sisi tunatakiwa tuwaongoe hao wenzetu. Mimi nakwambia upande wa pili wanapokea sana ishara, wanapokea sana njozi, ila wanapokimbilia kwa watu hawakimbilii kwa watu stahiki.
Allahu akbar.
Njozi zingine zinakuwa sio za tiba, za kuiona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
La. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Baadhi ya ishara, wengi upande wa pili wanapokea sana ishara, ili mimi nakwambia, lakini utakuja kulithibitisha. Ila wengine wamekuwa tu wakaidi na wanaona kabisa kwamba ukweli washaujua ni ukweli na mambo ya haki na jambo la haki ni lipi, ila tu wamebaki na kibri. Kwa hiyo wameamua kufanya entertainment tu za kukaa mabichi na vichupi nini, kupoteza lile maana yenyewe.
La ilaha illa.
Hata huko upande wao hawaendi kushughulika na lolote, hata upande huo wanaopata ishara wataki nini na ukweli wanaojua. Kwa hiyo wameamua sasa watengeneze tu entertainment hizi za nini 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 nini.
Watu wako karibu, labda katika timu yako au katika jopo la mziki, kulikuwa kuna wapiga gita, wapiga piano, wapiga tarumbeta, wapiga kadha. Hawa vile vile, je, upo nao bado? Na je, unawanasahi?
Subhanallah. Mimi bwana nilikuwa so mtu wa ile bendi, sikopo tuna record tu studio, tunashughulika na muziki yetu, lakini sikuwa nampiga gita. Alhamdulillah ilikuwa tu labda tuseme wale steady show Wale walikopo wakicheza nyuma wale.
Ndio.
Mimi kipindi naacha mziki niliwaficha, mwisho wao walivyoona sasa mbona hatualikwi, hatupatie hela, wale wote mimi nikawaita.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia kilichokuwepo kwangu mimi mziki naacha.
Allahu akbar. Walipokeaje vipi ili jambo?
Walilipokea kwa huzuni sana.
Aha.
Lakini nikawaambia mwenye kukaa kusubiri atafanikiwa.
Mhm. Mhm.
Ushafahamu?
Ndio.
Lakini mimi nilichowaambia kwamba bwana, mimi kama ningekuwa na nguvu mimi tungeendelea kuhudumiana, huyu akachukue taaluma ya ujenzi, huyu akachukue taaluma hivi, lakini mimi mwenyewe nimekuja katika sehemu ambayo naacha mziki, sina kitu.
Mhm. Naam. Allahu akbar.
Natakiwa mimi hapa nianze kulingania familia yangu mwenyewe ndani kilillahi, na wote wakakubali.
Kilillahi. Naam.
Mimi nikasema kwa sababu wao walikopo wenyewe bwana hawawezi, kwa sababu ni watoto ambao walikopo wajeuri.
Masha Allah.
Mimi niliwachukua watoto wanatokea sehemu moja Dar es Salaam wanaitwa Mtoni.
Mhm.
Yaani ni watoto ambao wajeuri.
Mhm.
Mwenyezi Mungu alileta kheri sana, mimi walikopo wanifanyie ujeuri. Walikubali kufanya na mimi kazi.
Allahu akbar.
Walikataa kazi na watu wengi.
Aha.
Wakakubali tu ile mimi ninavyoishi nao.
Na ni wazuri katika kazi.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikipata show milioni 4 naiweka mezani au milioni 7. Jamani, hii hapa nimepata.
Ehe.
Hii hapa ya kwangu mimi, nimetengeneza mimi nyimbo, nimeimba mimi, nimelipa mimi video hii. Nyie kazi yenu kucheza tu. Kwa unachukua naambia hii ya kwangu.
Mashallah. Ehe.
Alafu hii ndo ya kwenu. Na wagaia hii ya kununua nguo, kanunueni nguo.
Allahu akbar. Ehe. Iya taxi.
Hii ya taxi ya kula, twendeni show.
Daladala.
Kwa wale waliridhika sana kwa sababu hata nilikopo nikeka milioni 10 nikiwagia wao milioni 2.
Ehe. Ehe.
Wanaambia bwana wewe chukua 8 bwana, chukua.
Allahu akbar.
Ilifika yani hivyo, sikiliza. Wewe chukua, ila sisi tukiwa na njaa utatugaia. Naambia zenu mkiisha mimi nisitoeni muda wote.
Allahu akbar.
Ndio likopo nikiishi nao. Kwa hiyo yani siku ile likopo ni majonzi tu kwa wale vijana.
Mhm. Ndio.
Kuna wengine
Kama unasema una wakati ya riziki.
na wakati ya riski wakakaa, kuna baadhi wakanipigia simu wakanifuata wakaniambia bwana sisi tumeshindwa hii kutokana na maisha tunaoishi.
La ilaha illallah. Mhm.
Kwa sisi bwana tumepata chansi ya kwenda kucheza kwa msanii mwingine ametuhitaji.
Mhm. Mhm.
Mkubwa, na ni mkubwa tu ambaye yuko nao.
Mhm. Mhm.
Kweli kweli nikamwambia basi sawa, ila msisahau ibada kuswali.
Allahu akbar. Ehe.
Na kuna mwingine huyo nitamtaja jina kwa sababu kipindi mimi nafanya show, alhamdulillahi rabbil alamin, huyo mimi nilimpenda kwa sababu yeye alikuwa juu, anajua kucheza, lakini nilimpenda sana kwa sababu yeye ndo alikuwa na swali, sisi tulikuwa tuswali.
Eh. Mhm. La ilaha illallah. Allah tusameh.
Allah tusamehe, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwepesi mpaka swala alfajiri anaamka.
Ehe. Allahu akbar.
Mimi niko naye muziki, nimwachukulia hoteli chumba, mimi narudi kutoka disco usiku, yeye anaamka.
Eh. Ehe. Ehe.
Ndo sio tunajua tunafika mapema kabla ya siku tatu show, kwa tunakuwa tunaranda huku huku.
Eh. Ndio. Maandalizi.
Habibi bwana, huyo mtu alikopo, huyo kijana, acha nimtaje jina tu, anajiita anatumia jina la Zungu.
Ehe. Zungu. Zungu boy.
B-boy Zungu anatumia. Sasa hivi yuko kwa Diamond yule kijana.
La ilaha illallah. Allah mrudishie.
Acha nimtaje jina, yani yuko kwa Diamond kwa sababu ni kijana ambaye mimi kipindi naimba haimpiti swala magharibi ya nini, na stejini anacheza alfajiri anaswali.
Mhm. Alfajiri na isali sembuse.
Mimi nakwambia nashuhudia naye, napishana naye vyumbani hotelini.
Allah. Allahu akbar.
Bwana naenda msikitini bwana, tuko karibu na msikiti hapa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa yale yote mimi nilikuja kusahau baada ya kuacha muziki.
Mwite basi. Mfanyie dawa kupitia kipindi hichi.
Wallahi nimemtafuta, namtafuta sana, nitakuja. Yeye anacheka tu, anatizama anacheka. Kwa sababu ilifika ilifika Kigoma, tulienda show Kigoma.
Haamini. Eh.
Kigoma tulivyoenda show kule, sasa mimi nilikopo na maudhi maudhi, yeye akaniambia bro vipi?
Aha.
Sasa maudhi, sisi tumekuja show huku tunalipwa, kwa nini wewe una maudhi maudhi?
Aha.
Tumekaa nje. Akaniambia tuingie msikitini tuswali, magharibi imefika.
Allahu akbar.
Nikakumbuka tukaingia.
Allahu akbar. Allah.
Tukaswali magharibi, gari liliharibika.
Ehe.
Bwana tukaingia tukaswali magharibi, tukapiga sunna pale, tukavuta tasbihi pale, tukamtaja Mungu. Tumemaliza, tumetoka, ule fundi kamaliza kutengeneza gari.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa mimi safari ya kwenda tu show Kigoma sisahau, ilikopo vipindi vya swala na mimi vilikopo havinipiti.
Eh. Unasali sali.
Nikopo napata zile bwana vipi twende hivi, twende tu hivyo. Kwa ule kijana mimi yani sasa kwa sababu mimi unaona hata nikimchukua sasa hivi siwezi kumwambia, mimi nitamkumbusha yale ulikopo ukinikumbusha mimi.
Ndio. Eh. Mazuri yake. Ehe.
Yale ulikopo kuyafanya ndio unatakiwa uendelee nayo, na naamini anaendelea nayo, ila sema ni msiri sana. Kwa ukimtazama kwa nje namna hii Unaweza kumuona tu muuni, lakini kuna vitu vingine watu wanafanya kwa sababu ya maisha.
Ndiyo. Mm. Ndio, ndio.
Subira zao katika kusubiria imewashinda.
Imewashinda. Allah afanye wepesi, Allah afanye wepesi.
Allah afanye wepesi. Yaani wanahitajiwa wengine wapewe.
Amin.
Kuna watu manake unaweza akasema subira sina maisha, afu kamwambia sawa.
Mm. Mhm.
Bwana tunakupa hela hii hapa milioni 5 hii hapa, fanya anza maisha.
Mhm. Anza maisha.
Afu pale pale anakubadilika. Sasa milioni 5 mimi natumia maisha gani? Sasa huyu vipi mtu aina hii?
Apewe 10 kama sawa sawa na yale ya
10 ukimpa naenda kununua kwanza iPhone nini sijui, afu inabakia nyingine, anaanza kumaliza vile raha zake za dunia nafsi.
la ilaha illa Allah.
Inabakia milioni 2, 10 hamna hela, ukishanunua simu moja wewe ya mkeo kuna nini tena hapo?
Mm. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa kuna watu automatically ni wapo wanalalamika tu, maisha magumu hivi na hivi, kumbe maisha sio magumu.
Mhm. Na dalili kwamba umeyaweza wewe. Leo mwaka wangapi?
Mwaka 10 naenda.
Allahu akbar. Toka umeacha muziki.
Tangia 2013 nadhani mwaka wa 9.
Mhm. Ndio, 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 ndio.
2013 mpaka sasa hivi sijui miaka mingapi. Sikuhesabu, yani sikuwa 9, sikuwa mtu wa kuhesabu.
9 takriban, kama 9 vile. Karibu na 9 na. Mhm.
9 kutoa kaswida hizi kuimba na shidi mimi nimeanza 2021.
Mashallah.
Huku nyuma kote huku kila kitu nakikwepa.
Mm.
Imba nakataa mpaka unakamatwa na mashaka wanaambia bwana sikiliza imba.
Mhm.
Tia dawa katika hizo nyimbo lakini usiimbe kwa ile unavyofikiria wewe, nashidi fanya hivi.
Nashidi.
Fanya ndo mtu unajikuta unasema basi sawa ngoja nitoe. Lakini mimi pia nilikopo hata ule mziki naogopa kwa sababu mziki wangu mimi wa kaswida watu wasije tena kuubadilisha wakawa tena unataka kuingiza zile sehemu mbaya.
Aha.
Yani mimi ndo nilikopo hofu yangu hiyo.
Naam, naam. Lakini umeanza kuimba nashidi moja moja.
Tunaimba baadhi moja moja, tunakamata na vijana wengine ambao wako katika kheri, tunawazuia wasiende upande wa pili.
Naam.
Unajua kuna vijana mashallah Mwenyezi Mungu amejalia wana sauti sana.
Nzuri.
Lakini wanaenda, yani mfumo wanaokwenda zile sauti zao zinakuja, wanaangalia na maslahi ya kidunia.
Mhm. Naam.
Sasa nia, kila mtu ana nia yake. Mwingine anaimba kaswida kwa maana hakutani na majority ya watu wa aina fulani fulani fulani, apate maisha yake kuishi hivi na hivi. Mwingine anaimba kaswida kwa ajili ya anamuimba mtume, anasifia sifa za mtume.
Ana msifa, ana uchungu na dini yake
Mwingine anaimba kaswida zake kwa dawa kuelekeza baadhi ya mambo yote yapatikane kwenye mawaidha. Wengine wanabidi watiliwe mule katika nashidi, wakisikiliza ipate kuingia.
sana sana. Mhm.
Sasa uimbaji huu na uimbaji ule unatofautiana. Huu ukitia nia kidhati, basi hata kile utakalozungumza katika nyimbo yako mtu linamuingia mpaka ndani.
Mhm. Tunaweza kusikia sauti yako kidogo Sheikh, nashidi moja kidogo, mtazamaji aburudike. Naam. Kama ipo karibu.
Kama ipo inshallah.
Bismillah.
Ya musrifu nafsi lawama faqum billayli qawama isma' watba' dhikrullah wakhsha' waqra' baba Allah wa akthiru salati ala Taha sirajun munirun habib Allah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam.
Masha Allah, takbir, takbir, Allahumma salli, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Allah
Naam. Hii inakuja katika ile hii sauti ingekuwa katika kusoma kitabu cha Allah au kumtetea Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mbona nzuri tu Sheikh.
jalla jalalu.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Amin, amin, amin.
Katika kumalizia kipindi chetu, nafikiri labda mtazamaji atakuwa amefahamu kile ambacho kitojiri katika maisha yako, lakini pia ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu ambao wapo ni wanasema ni bani jildatna, ni watu wetu kabisa wa karibu, labda wana marafiki zetu ambao bado wapo huko katika upande wa pili, sijui message gani, risala ipi, barua ipi ambayo unawapelekea moja kwa moja?
Mimi ningependa kuambia tu kila kitu ukimtegemea Mwenyezi Mungu kinawezekana kwa 100% na zaidi ya 100 kinawezekana.
Mhm. Mhm. Allahu akbar. Mhm. Mhm.
Na ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu tofauti na kujikurubisha kwa bosi wako ambaye yupo na mfumo wa watu mpaka ufike kwa bosi.
La ilaha.
Ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anakupokea. Na ukijikurubisha kwa watu wema basi wale watu wema ni watu ambao waja Mwenyezi Mungu, waja wema wanakupokea.
Allahu akbar. Mhm. Mhm.
Ukijikurubisha kwa auliya swalihin unapokelewa, wanakupokea, unafika kwa mtume.
Allahu akbar.
Ukijikurubisha kwa watu wa kheri kama hivi ndo neema zinapatikana, tunaingia katika kipindi cha nijuze.
Mhm.
Hapa siwezi kuingia kama ningekopa upande wa pili, nimevaa cheni langu, nimefanya hivi. Hivi vyote katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakukutanisha na waja wake ambao wa kheri. Wengine utakutana nao na mitihani, Wengine utakutana nao hawana mitihani, haina maana kwamba ndo Uislamu uko hivyo. Kila mtu ana jambo lake, alkamalu lillah.
Kabisa.
Kwa utakutana na kila aina ya mtu, lakini subira ndo kila kitu na kila kitu kinawezekana. Mimi leo siwezi kuamini mpaka siku yangu ya kufa kwamba ni mimi nilikuwepo kule kwa sababu ndo kheri, kwa sababu nilikuwepo napata makaratasi hela zile, eti niko huku kwa eti ndo kuna ugumu. Hakuna, huku kuna kheri zaidi kushinda hata kule nilipokuwepo.
Allahu akbar.
Yani hilo mimi ndo naamini.
Rudia sentence ya mwisho shekhe hiyo.
Yani hili mimi ndo naamini kwamba eti kule nilipokuwepo mimi ndo kulikopo na kheri, alafu huku nilipokuwepo eti hakuna kheri kwa sababu sina hela, sina yale makaratasi tunaotengeneza sisi wenyewe, alafu tunaanza kuyamiliki sisi wenyewe. Yale ni ile ndo kheri tumeiona, mimi hakuna. Yani mimi nasema leo kidhati kabisa, huku ndo kwenye kheri na kwenye amani, na ukikamatana na Mwenyezi Mungu ukafanya istighfar, ukaleta salatu ala nabi, ukasoma Qur'ani kwa wingi, ukafanya ibada, ukakamilisha swala zako katika muda, kila muda wa swala uwe kamili, uko nyuma katika takbira, takbiratul ihram, uwe nyuma yake ndani ya wiki mbili, ndani ya siku 40, basi mimi naamini kwa uwezo wa Allah utaona utapata wepesi wewe mwenyewe wa kuswali, automatically unaingia katika mwili.
Allahumma salli wa sallam. Naam. Naam. Ram, naam. Allahu akbar.
Ukiiweza ndani ya wiki tu, hamna hata takbira moja inakupita uko nyuma imamu, basi Mwenyezi Mungu anakuleta, anakuongoa. Ni wewe mwenyewe kwanza kuwa tayari.
Allahu akbar.
Haya mambo ya riziki nini sikwambii uache, na wala ukija huku sio kwamba eti ndo mimali yako yote itapotea. Kila mtu upewa lake.
Kabisa, kabisa.
Mwenyezi Mungu mimi labda kanipa mtihani huo, wewe unaweza kupewa mwepesi ambao ukaona mgumu, lakini mimi nikikutazama wewe nasema kwa huu kwako mwepesi. Wengine ukaonekana hivi ukaonekana hivi, lakini Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwa dhalimu.
Kabisa.
Hajawahi kuwa na haitokuwa mpaka dunia inaondoka.
Jalla jalalu, jalla jalalu.
Mwenyezi Mungu hawezi kukutoa wewe kule alafu aje huku kukutesa.
Kabisa, kabisa.
Kwa kila kitu chako kitakuwepo na kila kitu chako Mwenyezi Mungu atakipa salama ya dunia na akhera.
Allahu akbar. Naam, naam, jazakallah khair.
Kwa usichukue vipimo vya mtu, saa nyingine haya ni mapungufu yangu mimi na mitihani yangu mimi. Mimi nachotakiwa nini? Sisi tuombeane dua wote. Mimi nikuombee dua wewe usipite njia unazopita mimi, uje huku upate neema, nuru na mambo yako yawepo.
Amin. Amin. Naam.
Mbadala wa hichi Mwenyezi Mungu akupe hichi, mbadala wa kuimba Mwenyezi Mungu akupe hata kullallahu, unajirekodi tu studio unaiweka watu wapate athari.
Allahu akbar.
Hujui zote, hata hiyo inatosha.
Sana, sana.
Hujui hichi, tengeneza hata adhana niweke mtandaoni watu wakusikize, mtu fulani adhana yake tumesikia, mtu fulani kafanya hivi, mtu fulani kasoma alif b t mpaka mwisho.
Kafundisha.
Mtu fulani tayari yani. Kwa hiyo ukija huku njoo, ila kila mja Mwenyezi Mungu anompenda atamuonja kwa staili ile anayotaka kwa mitihani.
Allahu akbar.
Kwa hiyo isikushughulishe, isikutishe. Na mimi nawaomba vijana ni vijana wengi sasa hivi tunapitwa katika kuswali kwa wakati kwa sababu ya simu za mikononi.
Allahu akbar.
Tunapitwa kuswali kwa wakati kwa sababu ya kuchafua macho yetu. Tunaamka macho yetu masafi, afu tunaanza kuyachafua kwa siku kwa kupitia simu.
La ilaha illa Allah.
Kila mtu sasa hivi amekuwa kibri kwa sababu ya simu yake aliyoishika mkononi, kwa bei aliyonunua, na mtu atakayechati naye anamjibu chochote kutokana na ithaminisha simu yangu nilionunua na message anomtumia mtu mwingine kuliko Mungu alomuumba.
Kuliko Mungu aliyemuumba. Allahu akbar.
Kwa tujiangalie, tutumie mitandao kiheri. Una cha kuposti usiposti vitu vya kijingajinga.
Ya ovyo ovyo.
Chukua cha mwenzako unachokiona cha kheri kiposti. Ukiona mtu kafanya kheri msapoti katika peji zako, katika mtandao wako.
Ndio.
Ukiona hapa Sheikh Rashid kafanya jambo hili, chukua sapoti, nijuze, weka huku weka huku, ndo hilo. Utakuwa na wewe umo katika watu ambao tayari umekuza. Hata kama una followers moja, wewe iposti tu, watu watakuwa wameona na wewe tayari umefanya jihadi.
Tachangia. Yeah.
Jihadi hizo mnazozitafuta sasa hivi hakuna jihadi, ni kupigana na internet, kuitumia katika mazingira matumizi mazuri, ndio jihadi tuliokuwa nayo.
Kabisa. Na kitu gani utakiacha katika mtandao wako baada ya kufa kwako?
Ni kitu gani? Kwa sababu kuna peji sasa hivi ningekwambia uingie, hata kwangu mimi muda mwingine nakaa nacheka.
La ilaha illallah.
Ukianzia chini kule baadhi ya picha sijazifuta, ukija mpaka juu unaona. Hapa sasa kaanza kubadilika hapa na tasbihi zake na hapa sasa hivi anaanza kunyanyua msafu juu, sasa tunamuona.
Allahu akbar. Allahu akbar. Takbir.
Sasa Allahu Akbar. Sasa kuna peji ukienda, mimi nakuaga nacheka sana katika Instagram hizi sijui nini, nacheka sana. Kuna peji unaweza kwenda ukaona mtu kaanza relation, yani alikopo tayari Wanafanya zinaa zao, kamposti dakika mbili.
Zibaki dakika mbili inshallah.
Yani utamuona kamposti jamaa yake ambao walikuwa wakizini, wanaweka hadharani kwamba yuko naye.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ushaelewa? Huyu ndo kipenzi changu, lakini hajaoana naye anazini. Kagombana naye, kaachana naye, unaona baada ya mwezi kamposti mwingine yuko naye. Yule wa chini yuko hajamfuta.
La ilaha illallah. Hajamfuta. Kama kumkomoa.
Yani ndo kajisahau, sijui ndo maisha yanaendelea, yani tunashindwa kuelewa mtandao unatumia vipi.
La ilaha illallah.
Kwa ukianza unahesabu bwana kwanza huyu mchumba wake wa pili, huyu wa tatu kasahau kufuta, wewe mwenzake wa nne, wa tano, yani inakuwa ndo inaenda mpaka mwisho wa siku yeye mwenyewe anakufa.
Mzinifu wenzake watatu
Kwa hiyo tukitaka kumjua historia ya mtu fulani tunaenda tunaangalia katika Instagram yake, huyu hapa tunamuona picha zilizokuwepo za ajabu.
ni mzinifu. La ilaha illallah.
Kwa watu sasa hivi yani wametuletea hii mitandao, lakini tunashindwa kutoa darsa kwa watoto wetu na wa jamii zetu kwamba tutumie vipi.
Jamii zetu na
Ili swala lingine unajua, tusitegemee shuleni, tutegemee wazazi wenyewe wapate darsa.
wazazi,
Yani wazazi wenyewe wanapewa darsa na malezi na maustadhati, unaona?
ndio ya malezi, na ndio
Yani wazazi wanasema wazazi ndio wanatakiwa sana katika swala la interneti kuwaelimisha, na wao wapate kwenda kwa maustadhati nani hawa mashekhati hawa maufti, wapate kuwaelimisha vipi mfumo wa kuishi na interneti na mtoto nyumbani.
kuelimisha, ndio na mfumo wa malezi ya kisasa pamoja na mitandao.
Tunashangilia mtoto sasa hivi anatoa lock, anaenda mpaka kwenye game.
Andika WhatsApp nini, anaua.
Anaenda kwenye game moja kwa moja, ni hata ukimwekea simu anajua game iko wapi. Tunashangilia.
Hamna kushangilia mtoto kashika msahafu.
Amna sasa hivi.
Sheikh Isma, Mwenyezi Mungu atakujalia kila kheri, atakudhibiti katika hali ya uchamungu na vile vile safari yako ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe hatima yake ni peponi ya Rabbal Alamin.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbi.
Akufundishe sunna, akufundishe Qur'ani, tabia njema ambazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Kwa safari yangu unasema? Safari yangu
Safari yako kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifike hatima yake peponi biidhnillahi Ta'ala.
iwe mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi. Nakushukuru sana Sheikh Isma Sumali, ulikuwa umefikisha hayo ambayo Mwenyezi Mungu kujalia kufikisha, lakini naamini kwamba itakuwa na athari kubwa kwa vijana wetu ambao walikuwa katika upande wa pili, ili wahakikishe kwamba vile vile kuna mifano ambayo ipo inadhihirika ana kwa ana, uso kwa macho, wameweza kulifanya hilo, wakaweza kuachana upande ule wakaja katika upande wa kumwelekea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na wakafanikisha hilo, na Mwenyezi Mungu akawapa taufiki alipowaona kwamba ni wa kweli katika kurudia kwake, akawadhibiti, akawaelimisha, bali akawaunganisha na watu walikuwa wema.
Amin, shukran. Amin.
Shukrani sana Sheikh Isma, Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri.
Shukran. Amin ya Rabbi. Shukran.
Tumefika mwisho wa kipindi cha leo inshallah. Jazakallahu khair.
Khair khair, alhamdulillah.
Asante. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Tulikuwa na ndugu yetu Suma Lee maarufu au jina yake Ismail Siddiq maarufu Suma Lee. Mwenyezi Mungu atamdhibiti na atamleta katika njia yake kila yule ambaye yuko mbali naye. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Nijuze, kuja kujuzwa na wana mashekhe mbalimbali na watu mbalimbali ambao watakuja kutuzindua na kutuelimisha dini yetu. Na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallahu khair.
Khair.
Asante.
Tazama hakika moyo sende mbali, Allah ya Allah ya Allah, na kunasihika imedhihirika, shauki ya kweli, Allah ya Allah ya Allah, kwa walosifika ni nuru ya shani kati ya kauni yang'ara ayani, ni yeye al-amini tusifu tughani ghani, tazama hakika imedhihiri rihi nzuri inayopendeza, ya marhaba ya Rasulallah, yashinda uturi, yashinda wangari, nashindwa kueleza, ya marhaba ya Rasulallah. Tazama hakika moyo sende mbali, Tazama hakika moyo sende mbali mbali, tazama hakika moyo sende mbali na kunaswihika, imegwigirika imegwigirika shauki ya